Unificha mikononi mwako. Baba, unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, niishipo duniani, kwani daima, anilinda rohoni, nitakaa. Yesu unificha.
Salimia ndugu yako vizuri, cheka naye, msalimie wakati unacheka, salimia ikiwa unacheka. Salimia ikiwa unacheka. Kama ucheki, salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Yesu. Wewe ni Yesu. Tulia, tulia. Baba, nasema ni asante kwa vipindi vyote. Yesu, hatungeweza peke yetu siku ya leo, lakini kwa neema na rehema zako Yesu umetuwezesha. Kama ulivyobariki Yakobo, Isaka na hata Esau, Yesu, nasi tunahitaji baraka zako. Nenda ukatutangulie mchana wa leo. Vipindi vyote viko mikononi mwako. Hata nami ninapoenda kusimama, Yesu nitangulie. Wacha unene wewe ndani yangu, bali sio mimi kwa akili zangu. Kile ambacho unataka niwape wanao, Yesu wekeza kwangu.
Fungua kila mmoja aliye mbele yangu. Wacha upofu wa ndani ukawatoke, wacha uwete wa ndani ukawatoke, kila aina ya kilema cha roho ikawatoke, wacha wakawe huru Yesu Kristo. Yale maroho ya usingizi ninakataa, roho za giza ninakataa, maroho ya kulala ninakataa katika Yesu. Ninazokataa ni nguvu za giza, uchovu ndani ya miili yetu. Yesu, tusipate kuelewa neno. Ninakataa hizo nguvu za giza, ninavunja hizo nguvu za giza, ninakemea hizo nguvu za giza. Yesu, tuweke huru, tuweke huru tunapoenda kunena pamoja. Tangulia kila jambo, maana ulisema utakuwa mbele nasi tutakuwa nyuma, katika kitabu cha Isaya. Kila mahali utatutangulia nasi tutakuwa nyuma yako. Yesu, nasema ni asante, asante kwa siku ya leo, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
hayo madawa,
Hapana, nimekataa kabisa.
urembo.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
au waganga,
Hapana, nimekataa kabisa.
madaktari,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nini kitakutenga na Yesu? Kuna kitu kitakutenga na Yesu?
Hapana.
Iko.
Nimekataa.
Kuna kitu kitakutenga na Yesu? Kuna raha ndani
ya Yesu.
Sema na mimi Baba,
sema na mimi. Sema na mimi. Baba, sema na mimi.
Sema na mimi.
Baba, sema na mimi. Sema na mimi. Baba, sema na mimi.
Sema na mimi.
Baba, sema na mimi. Sema na mimi. Baba, sema na mimi.
Kitu gani kitakutenga na Yesu? Iko. Kitu gani kitakutenga na Yesu? Si hujaolewa. Ni nini kitakutenga na Yesu? Hakuna. Amina. Kuingia kwa ndoa ni njia saa, unafuata njia za saa. Nini kitakutenga na Yesu, Mama Rebeka? Pigia Yesu makofi. Yesu anapendeza. Yesu anapendeza. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Imba.
Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu
Jina lako linaweza, Yesu Kristo, jina lako linaweza. Imba.
Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu.
Amina. Keti, tafuta mahali ukae, pigia Yesu makofi. Nilipokuwa kwetu bara juzi, mamangu akanibadilisha jina, siitwi tena Pastor Ongoro. Pigia Yesu makofi. Lakini nilimwambia Pastor Ongoro ni la Yesu, si la mwanadamu. Si sawa? Nitabaki kuwa hivyo hivyo. Nawapenda sana kanisa, na kwanza nitaanza kwa kushukuru kanisa kwa ujumla. Wapendwa, ninawashukuru sana. Kipindi kile nimekuwa nyumbani, mambo yanaenda sawa sawa kweli, kazi ya Yesu inajiendesha wenyewe. Ninasema wamama wote na wazee, Yesu awabariki kwa kujitolea kwenu. Unafika unafanya kazi za Yesu. Wapendwa, ni kwa neema. Kuna makusanyiko mengine mchungaji akiondoka ndiyo basi mpaka arudi, lakini nashukuru sana. Yesu awatie nguvu wa mama, awatie nguvu wazee na hata vijana wadogo na wakubwa na hata watoto wetu. Yesu awabariki. Pigia Yesu makofi. Inapendeza sana. Niliporudi nikakuta wamama kumbe wamepanga kuja kwangu nyumbani, wamepanga kuja kusimama na nyumba yangu kwa vitu kadhaa. Wamama, Yesu awabariki sana. Pigia Yesu makofi. Haya ni mambo yako tu kwa Biblia. Kuna siku tutafundishana kusimama na nyumba ya nabii ama mtumishi ni baraka sana, lakini kwa vile kuliingia biashara na kukaingia ukora katika utumishi, watu wengi walivunjika moyo. Lakini ukitaka kubarikiwa, simama na mtumishi na utaona kile Yesu atakufanyia. Pigia Yesu makofi. Nawashukuru wote, Yesu Kristo awabariki. Niko na mambo machache alafu tuende kwa neno. Kuna ndoto imekuja na nimepata hiyo ndoto ya kwamba inasema ya kwamba kuna watu miongoni mwetu ambao tuko nao lakini tayari wako kwa makusanyiko mengine. Na hii ni ndoto imekuja na ikachambuliwa na intercessor na nikapata hizi habari. Si ni sawa? Yaani amekuwa fisi, mguu nje, mguu ndani, anataka kupasuka msamba. Kama umeamua kuwa hapa, kuwa wapi? Na kama umeamua kuwa kwengine, kuwa kwengine. Ndoto inasema kuna baadhi yetu miongoni mwetu hapa wana makusanyiko mawili au matatu. Anaenda hii wiki hii, anaenda hii wiki hii, anaenda hii wiki hii, na akija yuko perfect hapa. Ninaomba sana usiwe namna hiyo. Yesu ni yule mmoja tu. Fanya uamuzi, popote utakaa utabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu unajiconfuse mwenyewe tu. Na siku za mwizi ni 39, mimi nimepunguza. Sio ya 40 ndio yenyewe. Hatuhesabu hiyo. 39. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni ndoto, na ndoto haisemi uongo. Kuna watu wana njia mbili na inatatiza sana, hata katika roho yake huyo aliye na njia mbili anatatizika. Tuache kuwa na njia mbili. Pigia Yesu makofi. Hizi ndoto tusizidharau. Usidharau ndoto. Kama umeletewa ndoto inayokuhusu ama inayokugonga, jaribu tu kubadilika. Tunabadilika kulingana na ujumbe wa kutoka kwa Yesu. Na Yesu atanena nasi kwa maono, atanena nasi kwa njozi au ndoto ya usiku, na pia atanena nasi wazi wazi. Nikiwa kwetu nyumbani, mtumishi mmoja hapa ndani Akanipigia simu akaniambia, "Pastor, nimekuona kwa ndoto wewe, tulikuwa na wewe na mtu mwingine alafu na watumishi kadhaa wa hapo kanisani. Sasa tulipokuwa tuko na wewe, basi baada ya dakika kidogo ukaanguka pasta. Tukashangaa, mbona pasta ameanguka huyu, yuko chini hapo. Lakini hawakukimbia vile anavyonieleza kwa hiyo njozi, waliamua kuniwekea mkono na kuniombea pale wote kwa pamoja, na kweli nikainuka tena, tukaanza kutembea safari na tukaenda mahali tukahudumu sote pamoja. Pigia Yesu makofi. Hii ndoto inaweza kuonekana kwako ni mbaya, lakini katika ufunuo niliyopata mimi ni kwamba hata sisi wachungaji tunavamiwa. Shetani ni adui yetu, na shetani anatutega kwa kila njia. Kuna mahali anaweza kunipata nimezubaa akanitega, lakini kwa maombi ya ushirika mwenzako atapata kuinuka tena. Hawa ndugu hawakuniacha, waliniombea. Hii nasimamia nini? Maombi yenu nilipokuwa siko yalinisaidia. Huenda kulikuwa na mtego huko ninakoenda, huenda kulikuwa na jambo lolote, lakini mmesimama nami na maombi, na kweli nikainuka tena na tukatembea vizuri. Pigia Yesu makofi. Pastor Wanja ameshuhudia kwamba wamekuwa wakiomba nyumbani, wamekuwa wakifanya nini, lakini siku ile kulipotumwa jeshi liende likaombe naye, hiyo siku ndio walilala, maana walikuwa hawalali kwa sababu ya mtoto. Haya ni maombi ya pamoja, maombi ya ushirika. Ukisimama na mimi na mimi nisimame na wewe, mambo inakuwa sawa. Na kwa kuthibitisha hiyo, nikiwa kule nyumbani, kuna watumishi wanajua kuna nyumba fulani huwa ninalinda kule, ilikatwa moto miaka 3. Nikawa nawafuata wale maofisa wa Kenya Power wa Kisumu, wanakataa, wanakataa. Lakini baada ya huyo mtumishi kunipigia simu kwamba nimekuota umeanguka, hiyo hiyo wiki nikapigiwa simu na mtu wa Kenya Power akiniambia tunataka kukuregeshea moto, njoo ofisini. Na kweli nilipoenda ofisini moto ukaregeshwa na deni liko pale pale. Hii ni kumaanisha kwamba maombi yenu yalinibeba na kile nilichokuwa nimefuata wapi? Pigia Yesu makofi. Kama si maombi yenu singefaulu, ningeenda na nikaru. Kama waliweka bili ya mistake ya 700,000 alafu wananiregeshea moto bila kutoa hiyo 700,000, iko pale pale na moto umerudi. Yaani hata inashangaza. Deni ya 700,000 iko pale pale na moto wameniregeshea kwa maombi yenu. Pigia Yesu makofi. Hapo ndipo ninapompenda Yesu anatenda. Basi nilipokuja hapa, yule mkubwa wa Kenya Power Kisumu alinipa namba yake, nikampigia na yeye akanipigia nikiwa kule. Nilipokuja hapa nikasema huyu amenisaidia mpaka moto umerudi, wacha nimpigie nimpe shukurani, asante ndugu yangu kwa ajili ya jambo hili na hili na hili. Nilipompigia, aliposhika simu akaniambia, "Pastor, mwaendeleaje Bombolulu?" Ah, amejuaje mimi? Amejuaje mimi ni pastor na niko Bombolulu? Eh? Yaani tayari amekuwa rafiki. Pigia Yesu makofi. Yesu anasema atakupitisha mahali pazito ambapo wewe mwenyewe hauwezi. Pigia Yesu makofi mazuri. Karama ya masaidiano. Karama ya masaidiano ni ujumbe nilihubiri hapa, na nilipohubiri huo ujumbe kuna watu waliguswa, wakaguswa kwamba kweli tunahitaji kusaidiana. Kuna mtu hapa akatoa pesa zake mwenyewe akanipatia, akaniambia fanya hivi na hivi na hivi, na mimi nikafanya hivyo, si ni sawa? Na nimekuja na ujumbe huu nikikwambia wewe, kuna watu wana mahitaji hapa ndani lakini hawasemi. Leo ninakupa option moja, kama una nguo yako ama una pesa zako ama una chochote unataka kumsaidia mtu, Roho amekuongoza, njoo kwangu mimi, mimi nitampa kama wewe hutaki kujulikana. Si sawa? Niambie tu hii pastor, Mpatie mtu fulani na asinijue, nami nitafanya hivyo kwa sababu tunahitajiana. Pigia Yesu makofi. Hatutoi ama hatusaidii kwa vile tuna nyingi. Hapana, tunasaidia kwa sababu kuna watu wana mahitaji kutuliko tulionayo sisi wenyewe. Kuna mtu ana mahitaji zaidi yako. Kwa hivyo ukitoa sio kwamba una nyingi, unatoa kwa sababu unataka kusaidia ndugu yako. Pigia Yesu makofi. Tusaidiane, na wengi hapa tutazidisha upendo na Yesu atazidi kutulinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuanzia leo, kama una njia ya kazi, una shati lako wataka kumpa mtu, una suruali yako, una pesa yako, tafadhali njoo kwangu uniambie, Pastor, Roho amenifunulia yule mzee nimpatie hii shati, na itafika kwake bila kujulikana imetoka wapi. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hiyo ndiyo njia nzuri ya kusaidiana kama ndugu ndani ya Beroya ama ndani ya wokovu. Kuna watu wana mahitaji lakini hawasemi. Wametulia tu, lakini Roho si yuko, atakuongoza. Mimi nataka mama fulani apate hii, nataka mzee fulani apate hii, na Yesu atakubariki na utabarikiwa zaidi. Pigia Yesu makofi. Hata mimi sina mashati mengi, ukitaka kunisaidia niambie tu, niko tayari. Na wacha nikwambie, mtu akupi kitu kwa kuwa huna. Kuna mtu atakwambia chukua, nimepeana hili shati mpe fulani, atasema kwani wanipa mimi sina? Imempendeza tu akubariki, hata kama una ingine akubariki na. Lakini yule anayepewa naye anaweza kuwa na kiburi, aseme mimi sitaki kupewa roho mbaya hiyo. Mwenzako amekwambia chukua hii nikubariki, sio kwamba huna, anakupenda. Pigia Yesu makofi. Na wewe nawe kesho ubariki mwingine, na tutasonga hivyo. Wewe ni nani? Njoo hapa. Patieni microphone yaombee neno, alafu tusonge mbele.
Macho na tuamini. Asante Baba Yesu Kristo, aisha na kutawala. Baba, tunakuja mbele zako sana majira haya Baba, tunalikabidhi neno lako Baba mikononi mwako. Zile nguvu zote za yule mwovu shetani Baba tunamkataa na kumharibu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Asante Baba, maana umetenda, hakuna mwingine kama wewe Baba. Asante Yesu Kristo, tunaomba tukiamini.
Amen. Asante sana. Nimesafiri kwetu, nimerudi, nimelima sana. Nimelima sana. Nimelima sana, mimi ni mkulima. Sasa tayarisha kalamu yako, tayarisha Biblia yako, tunaenda kunena pamoja. Ni wakati wa neno. Majina yangu bado ni yale yale, Charles Opondo Ongoro. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu wengi. Pigia Yesu makofi. Juzi nilikuwa nimeketi hapa kukaingia mtoto. Sijui kuna mtu alikuwa hapa jana, ni jana kukaingia mtoto hapa, babu, babu, babu. Ma watoto wako tu, tulieni. Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi. Jana tulikuwa na kongamano nzuri sana. Kongamano, na waambieni wa mama jamani, kama umeshikika sawa, lakini kama tuna nafasi njoo. Wamama wawili walifundisha jana mambo ambayo pengine huenda ikawa unayajua lakini hujui suluhu yake. Lakini jana tulifundishwa vizuri sana kwa hilo kongamano. Na wale wanaokuja kwa kongamano wataona tofauti na wataona mabadiliko katika ndoa zao. Leo nataka kuzungumzia udhaifu. Kuna kupenda na kujua Kupenda. Kupenda ni kupenda kwa kawaida tu, lakini kujua kupenda ni kumpenda mtu na udhaifu wake na jinsi alivyo, na kumvumilia jinsi alivyo. Huo ndio upendo, maana hakuna mwanadamu chini ya jua asiyekuwa na udhaifu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana nini? Udhaifu. Na ukitaka kumpenda mtu, anza kupenda udhaifu wake. Kama anapika sima mbichi, mwambie hii sima ni mbichi lakini nakupenda. Si ni sawa? Hii sima ni mbichi lakini nakupenda. Yaani unavumilia udhaifu wake. Siku moja nikawaambia, ukitaka kuoa msichana ama kuolewa na kijana, usiangalie uzuri alio nao, bali angalia mapungufu yake, angalia udhaifu wake, na ujiulize ya kwamba katika udhaifu wa huyu mtu anayetaka kunioa ama kuolewa naye, nitaweza kuvumilia huu udhaifu wake ama sitaweza? Maana ukijua kuvumilia udhaifu wa mtu, umempenda huyo mtu. Na ndiyo maana Yesu anatupenda sisi na udhaifu wetu. Tunamkosea, lakini Yesu anatupenda na kutubariki hata katika udhaifu wetu. Je, ni nani Yesu amewahi kumkataa kwa sababu ya udhaifu wake? Hapana. Anatupenda jinsi tulivyo. Bora umejikubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakorintho wa pili 12 tuanzie mstari wa 4. Paulo anajisifia mambo pale. Paulo anajisifia vitu pale. Paulo anajisifia karama za rohoni. Paulo anajisifia maisha aliyokuwa nayo. Paulo anajisifia maono aliyokuwa nayo. Lakini anasema katika kujisifu kwake amewekewa mwiba kama udhaifu wake, ili asije akajisifu kupita kiasi. Wapendwa, udhaifu wa mtu ni muhimu sana. Jaribu kuangalia udhaifu wa mwenzako, kama ni rafiki yako, kama ni jirani yako, kama ni ndugu yako, angalia udhaifu wake, alafu ujue, je, katika urafiki wetu nitaweza kuvumilia huu udhaifu wake? Na ukiweza hiyo, basi wewe unaweza kupenda. Wewe unaweza kufanya nini? Kupenda. Kupenda sio kupenda tu, bali kupenda ni kupenda udhaifu wa mwenzako. Pigia Yesu makofi. Soma mtumishi wa Korintho wa pili 12 anzia 4.
Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 4 inasema, ya kuwa aliyanyakulia mpaka peponi,
Ndiyo. Ndiyo. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi,
akasikia maneno yasiyotamkika,
akasikia hata na maneno yasiyoweza kutamkika,
ambayo haijuzu mwanadamu ayanenaye.
ambayo haijuzi mwanadamu ayanenaye.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kwa habari za mtu,
Kidogo hapo kisimama tu, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Hili jambo nimeliona nikasema wacha nishike break kidogo. Kuna wakati tuliambiana kwamba peponi, mapepo ni mashetani, kwa hivyo peponi ni wapi? Peponi ni wapi? Jehanamu, si sawa? Lakini huyu mtu aliyenyakuliwa mpaka peponi si ni Yesu? Hii peponi hii, unajua Kiswahili jamani, tuangalie vizuri. Huyu Paulo anajisifia mtu aliyemuona katika roho, katika mwili hajui. Lakini huyo mtu alinyakuliwa mpaka peponi. Huyu mtu ni nani kama si Yesu Kristo aliyenyakuliwa kwenda juu? Sasa neno peponi hapa linaweza kumaanisha nini? Homo akitafuta. Endelea msomaji.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kwa habari za mtu kama huyo
Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu,
nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu
lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu,
sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu
isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu.
wangu. Mstari wa 6.
Sasa Paulo hapa anasema hatajisifu kwa mambo mengine, ila anaweza kujisifu kwa sababu ya udhaifu wake. Ehe.
Mstari wa 6. Maana kama ningetaka kujisifu,
Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu,
singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli,
kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia
lakini najizuia, ili mtu asinihesabie
ili mtu asinihesabie
zaidi ya hayo ayaonayo
zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
kwangu au kuyasikia kwangu.
Ehe, ndiyo.
Mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo.
kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili,
Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige
mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna
nisije nikajivuna kupita kiasi.
kupita kiasi.
Pigia Yesu makofi. Yaani amewekewa mwiba. Huo mwiba ni wakala wa Shetani, ili mwiba huo umfanye kuwa dhaifu, asije akajisifu. Hapa tuko hapa ndani, mtu anaweza kuimba vizuri akaanza kujisifu mpaka akamsahau Yesu, akasema ni kwa uwezo wangu. Mimi mchungaji ama mhubiri yoyote anaweza kuhubiri hapa akasema umesikia hiyo? Mimi niko sawa bwana, hata Yesu mwenyewe hawezi, mimi niko sawa. Mimi niko sawa kabisa. Sasa ndiyo tusijisifu kupita kiasi, tumewekewa mwiba wakala wa nani? Wa Shetani, ili kila tunapotaka kujiinua huo mwiba utudunge, turudi tutulie, tuwe katika levo ya kusema Yesu ni Bwana. Yaani sifa na utukufu zisiwe zetu kama wanadamu, bali ziwe ni za Baba aliye juu mbinguni anayeweza yote. Pigia Yesu makofi. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Ukiwa ndani ya Yesu atakukontroli. Ukiwa ndani ya Yesu atakuwekea mambo ambayo yatakuzuia wewe usije ukajisifu zaidi. Maandiko yanasemaje hapo mbele? Twende mtumishi, twende kwa haraka.
Mstari wa 8.
Ndiyo,
Kwa ajili ya kitu hicho
kwa ajili ya kitu hicho
nalimsihi Bwana mara tatu
nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
kwamba kinitoke. Mstari wa 9.
Ndiyo, naye akaniambia neema yangu ya kutosha.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu
Maana uweza wangu
hutimilika katika udhaifu.
hutimilika katika udhaifu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Alijaribu mara tatu kumwambia Kristo, nitoe huu mwiba nibaki peke yangu, nitoe huu mwiba niweze kuwa peke yangu. Akaambiwa neema yangu inakutosha. Yaani udhaifu wake haukuondolewa, lakini aliambiwa katika huo udhaifu kuna neema juu yake. Chochote unachofanya kwa udhaifu, neema iko juu yake. Na Yesu akamwambia sikutoi mwiba. Kama mtu ni muongo, kama mtu ana wivu, atabaki na wivu wake, lakini Yesu akamwambia sitoi huo wivu, ila neema. Yaani haya mambo yote yako ndani yetu, usifikirie hayako, lakini kinachotusaidia ni nini? Neema ya Yesu. Kila mtu ana udhaifu wake. Kuna mtu ana udhaifu wa kula sana, Yeye akiwekewa sima anamenya. Jamaa anamenya, wacha mchezo bana. Anamenya sima, achezi na sima. Na huo ndio udhaifu wake. Kuna mwingine udhaifu wake ni wivu tu. Akiona jirani yake ameingia na pepa bagi ashakasirika, na ni mwokovu na anatembea na Yesu. Na hiyo wivu haiondoki, lakini kwa neema ya Yesu inamtosha, iko pale pale na neema inamshikilia. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu yeye kazi yake ni kusengenya. Yeye kazi yake ni kusengenya na kuchochea. Lakini neema inamtosha. Mara nyingi anakutana na mtu aliyeokoka, akitaka kusengenya anaambiwa wacha hiyo, ashatulizwa, mwiba wake umetulia. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wana udhaifu wa kuongea. Yeye akiongea anaongea tu, anaweza ongea kila kitu. Hana cha hii niongee hapa, hii niongee pale, hii niongee wapi. Lakini neema ya Yesu inafanya nini? Inamtosha. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo katika udhaifu wetu Yesu anaweza kukufanya wewe uwe mdhaifu, lakini katika huo udhaifu anataka kukuinua. Maana udhaifu wa Yesu si udhaifu wa kawaida. Ukiona udhaifu unaonekana kwako, jua Yesu anataka kutumia huo udhaifu ili upate kuinuliwa. Pigia Yesu makofi. Malizia hapo mtumishi, mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu
Ndiyo. Ehe. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu.
na ufidhuli
Anapendezwa na udhaifu na ufidhuli
na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo.
na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo.
Maana niwapo dhaifu
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
ndipo nilipo na nguvu.
Leo umejua udhaifu wako, usiudharau. Udhaifu wako usifanye nini? Usiudharau. Paulo anasema napendezwa na udhaifu, napendezwa na ufidhuli. Kuna mtu atakuja hapa, kitambo tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Mwasi. Alikuwa ameokoka, yuko hapa. Huyo Mwasi alikuwa na dance mpaka anagusa huku chini. Watu wakawa wanasema huyu ni mfidhuli, mbona anafanya mambo namna hii? Lakini kumbe katika ule udhaifu wake Yesu anataka kumuinua. Mwasi alikuwa anacheza hapa. Watu wanasema huyu, mbona huyu anafanya mambo ya kitoto, mambo ya kifidhuli? Lakini Paulo anasema anafurahishwa na mambo kama hayo. Na ukishaokoka wewe utafanya mambo mengine watu wakushangae, lakini neema ya Kristo inakutosha kwa ajili ya Kristo. Pigia Yesu makofi. Wewe unafikiria mtu kuamka asubuhi na kwenda kuanza kuhubiri Kongowea sokoni, si ni ufidhuli huo kwa wengine? Kwa nini huyu mtu hata amke afanye nini? Anaenda tu kuhubiri Kongowea sokoni, mara ameenda town, watu wanasema yule ni mfidhuli yule. Lakini katika huo ufidhuli wake ndio Yesu anataka. Hapo ndipo Yesu anataka kumuinulia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mambo ya kipumbavu pumbavu, watu wanasema yule namna gani, yule ni mdhaifu. Pengine hata ushaambiwa pia wewe, yule ni mdhaifu, hajui kuimba, yule ni mdhaifu, hajui kuhubiri, yule ni mdhaifu, hajui kufanya hii. Lakini katika huo udhaifu Yesu anataka kutenda jambo akuinue. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo nimekuja na ujumbe huu ili katika maisha tunayoishi, aidha katika nyumba zetu na watoto wetu na ndoa zetu, usiangalie udhaifu wa mwenzako. Jaribu kubeba mzigo wake na uaminifu, na uzidi kumsaidia katika udhaifu wake, maana ni Yesu amefanya hivyo ili uwe pamoja naye. Pigia Yesu makofi. Wakorintho, twende kwa Wakorintho wa kwanza 1:25. Wakorintho wa kwanza 1:25. Soma hapo.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 25.
Ndiyo.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
Kwa sababu upumbavu wa Mungu, hebu sikiza hilo andiko. Kwa sababu upumbavu wa Mungu
una hekima zaidi ya wanadamu,
una hekima Zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima.
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Kitu chochote ambacho kinatendwa kwa ajili ya Mungu unaweza kudharau. Kwa mfano, mtu anafunga biashara yake, anasema naenda kanisani. Si mtu atasema huyu ni mpumbavu? Nani kafunga biashara yake aende kanisani? Si angoje Jumapili? Jumatano hii anafunga, Alhamisi anafunga, eh? Watu wanasema huyu ni mpumbavu, lakini huo upumbavu una hekima zaidi. Na huo ndio upumbavu wa Mungu. Sasa una hekima zaidi, na maandiko yanasema udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu. Ukiona mtumishi ana udhaifu, huo ni udhaifu wa Mungu, na katika huo udhaifu kuna kitu kitazaliwa hapo ushangae, maana udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko vile mwanadamu anafikiria. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu hajawahi kuwa dhaifu, lakini anatengeneza njia ya udhaifu kwako wewe mtumishi wake. Lakini katika huo udhaifu aliyoutengeneza una nguvu zaidi ya vile wanadamu wanafikiria. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu ana udhaifu wa kuja kanisani, yeye kila mara bana, mimi siendi. Huo ni udhaifu tu, ni udhaifu tu. Lakini kuna siku moja huo udhaifu utamtoa ndani ya nyumba afike wapi? Hapa. Kwa sababu anasema siendi, siendi, apigwe na kahoma huko, atakuja mwenyewe. Ha? Huo udhaifu umeleta mazuri tayari. Pigia Yesu makofi. Udhaifu wa Mungu una nguvu. Sasa hivi sasa mtu anaweza kukwambia sasa Mungu yeye aliumba dunia hivi, si angeumba hivi? Wewe unaona ni udhaifu, alifanya kitu ambacho ni dhaifu, lakini hicho alichofanya yeye wewe huwezi. Wewe hata ukapewa dakika moja huwezi. Pigia Yesu makofi. Katika kila udhaifu tunaopitia, katika kila njia za udhaifu tunaopitia, wapendwa, tuamini kwamba kama uko ndani ya Yesu na una udhaifu, Yesu ameweka neema yake juu yako. Maandiko anasema kwa Marko 8:31, Petro mwenyewe, Petro anaongea mambo pale, Yesu anamwambia kaa nyuma yangu shetani wewe. Yaani Petro ameonyesha udhaifu na anamwambia haya unayanena si yako tena, si ya Mungu tena, bali ni yako mwenyewe. Hii ni kumaanisha Petro alikuwa na udhaifu wa kuwa kimbelembele, na katika kuwa na udhaifu wa kuwa kimbelembele kuna mahali udhaifu wake ulisaidia. Pigia Yesu makofi. Luka 21, Yesu anamwangalia Petro, anamwambia wewe Petro, ninajua ya kwamba shetani anawatafuta ili awapepete kama ngano, lakini wewe Petro, ninakuombea utakapoongoka uwaimarishe wenzako. Yesu amesema nini? Amesema kwamba wewe Petro una udhaifu na shetani hutamweza, shetani atakushinda, lakini utakapopata kanafasi ya kuongoka waimarishe wenzako. Hii inamaanisha neema ya Yesu inatosha kumfunika Petro wakati shetani anakuja kumjaribu. Pigia Yesu makofi. Amemwambia Paulo, neema yangu inakutosha, na anamwambia Petro, wewe nikikuangalia hivi ambayo ni kimbelembele wewe, shetani anakutafuta wewe, shetani anakutafuta, lakini utakapoongoka waimarishe wenzako. Hii ni kumaanisha Yesu ndiye mwenye neema, na alijua shetani atamjaribu Petro, lakini kwa kumjaribu Petro, neema yake Yesu itamtosha Petro. Pigia Yesu makofi. Hivi uko hapa mwenzangu, usidharau wala usiangalie udhaifu wa mtu fulani hivi fulani hivi. Yesu ameweka neema mbali na huyo mtu kuwa na udhaifu, lakini neema ya Yesu inamtosha huyo mtu. Pigia Yesu makofi. Wacha tusome kitabu kingine, twende kwa Isaya 61. Huwa mara nyingi tukiwa na kongamano Jumapili inayofuata, mimi hupenda kidogo kusongeza mambo ya ndoa zetu, na udhaifu mwingi unapatikana katika ndoa. Wanandoa wengi wana udhaifu mwingi. Wachana na Isaya, Zaburi 61. Zaburi 61. Soma Zaburi 61 mtumishi, na Yesu akubariki. Nitakuwa na mambo machache tu.
Zaburi mlango wa 61 mstari wa kwanza inasema, Ee Mungu, ukisikie kilio changu,
Ndiyo. Ehe. E Mungu, ukisikie kilio changu,
uyasikilize maombi yangu.
uyasikilize maombi yangu.
Mstari wa pili, toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo.
Ndiyo. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo,
Uniongoze juu ya mwamba
uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda.
usioweza kuupanda.
Pigia Yesu makofi. Wewe umeokoka, mimi nimeokoka, kila mtu ana udhaifu, lakini njia ya pekee ya kuepuka udhaifu na neema itupate, tunalia e Mungu. Daudi huyo, e Mungu, uisikie sauti yangu na uyasikie maombi yangu, alafu unitoe kwa mambo mazito nisiyoyaweza. Yaani, ikiwa umeokoka na udhaifu bado unao, kazi ni kumlilia Yesu asikie maombi. Pigia Yesu makofi. Na akishasikia maombi yako akuepushe na mambo mazito usiyoyaweza. Katika ndoa saa hii kilio ni kingi, katika ndoa zetu kilio ni kingi. Mama analia, mume ni mdhaifu, akipata pesa aleti nyumbani. Mume anamlaumu mkewe, oh, mke wangu nikimpa pesa anatumia vibaya, hataki hata kujishughulisha. Lakini leo tumeambiwa, e Bwana, sikiza kilio changu. Yesu atasikia kilio chako ukilia, na atasikia maombi yako ukiomba, na atakufunika chini ya mwamba ili yote usiyoyaweza akakubebee. Hiyo ndiyo neema iliyobaki kwetu na Yesu. Pigia Yesu makofi. Je, tunamlilia Yesu katika udhaifu wetu ama tunalalamika? Je, tunaomba wakati tunahitaji kitu kwa Yesu ama tunalalamika? Leo nakwambia, kwa mambo yote unayopitia katika udhaifu wako wa maisha, weka maombi na umlilie Yesu, mwambie Bwana, sikia kilio changu. Pigia Yesu makofi mazuri, naye atakulinda katika udhaifu wako wote na neema yake itakutosha. Pigia Yesu makofi. Wanandoa wana tabia moja ambayo ni hatari sana. Ikiwa hakuna upendo katika ndoa, mwanamme ama mwanamke atajulishwa kwa watu wakati ameshaondoka. Kwa mfano, tuko hapa kanisani ama tuko kwa sherehe na mke wangu amekuja mahali pale au mume wako amekuja mahali pale. Vizuri ni umtambulishe mume wako mbele za watu, jamani, huyu ndiye mume wangu, jamani, huyu ndiye mke wangu, wakati watu wanao. Lakini wapenzi wengi hutambulisha wapendwa wao wakati ameondoka. Unasikia mama anasema, mume wangu wamjua, umemwona, alikuwa hapa. Alikuwa hapa, alikuwa amevaa shati nyeupe, yaani anatambulishwa wakati ashaondoka. Upendo umeisha hapo, si sawa? Na mwanamume naye, mnamjua mke wangu? Alikuwa hapa, ameondoka sasa hivi. Yaani mtu yoyote ambaye hapendwi na mwenzake anatambulishwa wakati ameondoka. Mtamuona siku nyingine atakuja, alikuwa hapa. Si ungesema wakati yupo tumjue?
Mbona mnamtambulisha wakati ashaenda? Hapo upendo umei. Pigia Yesu makofi. Na ndipo nikasema kuna kupenda na kujua kupenda. Kuko tu kawaida, lakini kuna kujua kupenda. Kujua kupenda ni kumjali mwenzako katika hali zake zote na kumwamini katika udhaifu wake. Maana ulikubali kuolewa naye, ulikubali ya kuoe katika kila udhaifu, lazima utakubaliana naye, na huo ndio upendo wa kweli ambao Yesu anataka. Pigia Yesu makofi. Leo nataka kufundisha, siku moja utakuwa baba mkwe, siku moja utakuwa mama mkwe. Si ni sawa? Wengine tayari tuko hivyo, wengine bado. Si ni sawa? Tito 2 ikianza inasema, enyi wazee mufundishe mambo yenye uzima, mambo yapasayo uzima. Si ni sawa? Soma Tito 2:1. Siku moja tutafikia viwango hivyo. Ninakuja na sehemu ya udhaifu ya aina hii kwa sababu wakazawana wengi wanalia na baba mkwe na mama mkwe wengi wanalia. Mwanangu alioa nini? Mkaza mwana naye analia, huyu ni mama mkwe gani? Kelele tu saa zote. Hebu tuangalie hapo leo. Tito anasemaje? Soma Tito 2.
Tito mlango wa 2 mstari wa kwanza inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho
Ndiyo. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
yenye uzima.
Mambo gani haya yapasayo mafundisho yenye uzima?
Mstari wa pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani, na katika upendo.
wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Wazee wawe wenye busara na wawe wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Wazee, nyinyi ni wazima katika imani? Je, nyinyi ni wa busara? Je, wazee munajua kupenda? Maana hata kuku anapenda, hata sungura anapenda, hata ng'ombe anapenda, lakini kuna kujua kupenda. Kujua kupenda ni kuishi na mwenzako katika udhaifu wake. Hii nimekuja nayo kwa sababu kila mmoja ana udhaifu. Mimi nina udhaifu, mke wangu anajua, na yeye naye ana udhaifu, mimi ninajua. Ndiyo tuishi pamoja, ni lazima tuvumiliane katika udhaifu wetu, sio kusemana semana. Unakuta mama au baba anaenda kuketi na wazee wenzake au na wamama wenzake, anaanza kumuongea mumewe. Hayo si mafunzo yenye uzima. Tito anasema tufundishe mafunzo yenye uzima. Kuketi na kumsengenya mkeo si mafunzo yenye uzima. Kuketi na kumsengenya mumeo si mafunzo yenye uzima. Enyi wazee, ukitaka kuwa mzima katika imani na uwe na upendo, wazee, ni lazima uwe mzima na ufundishe mafundisho yenye uzima. Hata kama mke wako ana udhaifu wa kupika, ana udhaifu wa kuoga, ana udhaifu wa kuzungumza, usiende kuweka vikao kwa ajili ya kumjadili. Hakuna suluhu huko kwa wanadamu, suluhu iko kwa Yesu anayejua udhaifu wetu sisi sote. Pigia Yesu makofi. Wazee, Yesu awaongoze sana. Penda mkeo, usikubali kumjadili. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8 nafikiri nazungumzia kitu pale. Hebu tusome hapo, alafu turudi kwa Tito. Kwa sababu kuna watu wanapenda kusengenya wapendwa wao. Kuna mtu anasengenya mtoto wake, anasengenya mume wake, hata anajisahau, mara nyingine anajisengenya mwenyewe. Amina, pigia Yesu makofi.
Anajisahau mpaka anajiongea yeye mwenyewe. Hebu soma hiyo Timotheo wa kwanza 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hapo kwa majadiliano ndio nilikuwa nataka kila mwanamume asalishe na afundishe neno la Mungu kila mahali anapoenda, ahubiri pasipo mkono uliotakata na majadili, yaani mkono wake uwe msafi. Mkono hapo utasimamia utendakazi wake uwe msafi, yaani mkono wake ni utendakazi wake. Sasa kama unahubiria mwenzako na huku unahubiri, ukimaliza kuhubiri unaanza kumsengenya mtu wa karibu nawe, hiyo ni hatari. Amesema hapo pasipo majadiliano. Majadiliano ni kumjadili mtu. Ah, mume wangu anaingia saa 4, mume wangu shati ni hiyo moja, mke wangu sijui nini. Ziba uchi wake, usimjadili mpendwa wako. Hubiri, hubiri vizuri, maana anasema Timotheo anasema nataka kila mwanamume asalishe akiwa na mkono uliotakata pasipo majadiliano. Wapendwa, udhaifu wa mwenzako isiwe furaha kwako, maana hujui kesho Yesu atakupatia udhaifu gani. Jaribu sana kuvumilia udhaifu wa mwingine, maana kwa huo udhaifu wake ana neema juu yake. Pigia Yesu makofi. Mstari wa 3, Tito 2 mstari wa 3. Tukome kujadili, tukome kujadili. Kwa mfano mke wangu yule sasa ati ameketi na wanawake wengine. Unajua mume wangu ni hivi na hivi. Ah, yule mume wangu basi anatafuna yule kilo 2 yeye anafyeka tu. Na tena anatoa 100 tu na kilo 2 anafyeka yote bwana. Ah! Wamjadili hapo. Na unga umepanda na yeye ndo analeta huu. Pigia Yesu makofi. Mzee naye mke wangu ni mchafu, sijui nilioa nini. Udhaifu huo. Huo ni udhaifu wake. Na katika huo udhaifu wake kuna kitu Yesu anataka kuonyesha. Ukiona mtu udhaifu wake umeonekana wazi, Yesu anapanga kumuinua huyo mtu. Si kitambo atamuinua. Pigia Yesu makofi. Soma hiyo Tito tena.
Tito 2 mstari wa 3 inasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Ehe. Vivyo hivyo na wazee wa kike na wawe na wenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji.
wasiwe wasingiziaji,
Jambo la kwanza, wazee wa kike wasiwe wasingiziaji, wawe na mwenendo wa utakatifu,
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
bali wafundishao mema.
bali wafundishao mema.
Mstari wa 4, ili wawatii
Ndiyo, ili wawatie,
wanawake vijana. Ndio. Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili,
ndiyo, ili wawatie wanawake vijana akili,
wawapende waume zao
wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, ndiyo, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
na kuwapenda watoto wao. Mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Pigia Yesu makofi. Kama wewe ni mama na uko nje kwa kisingizio kwamba uko jikoni, tafadhali rudi ndani. Wapishi wabaki kuwa wapishi. Munahepa neno na kesho munadharau neno. Kama wewe ni mama na uko mahali ambapo hapafai uwe hapo, tafadhali ingia ndani. Ingia ndani, utapata kusaidika. Vivyo hivyo, enyi wamama wazee, Muwe na matendo ya utakatifu. Matendo ya utakatifu ni kumpenda mwenzako jinsi alivyo. Sana sana sisi husema wamama wengi hawapendani, kwa sababu si dakika nyingi washakwazana, si dakika nyingi washakosana. Lakini leo tunaambiwa wamama walio watu wazima wawe na mwenendo wa utakatifu. Mwenendo wa utakatifu ni kusema ya kwamba hutachukia mtu na utapenda wote. Pigia Yesu makofi. Na utapata roho ya kuwafundisha wanawake walio wachanga. Ninakuja kwa wakaza wana na mama mkwe na baba mkwe. Hivi sasa imekuwa sana katika maisha tunayoishi, baba mkwe hampendi mkaza mwanawe, mama mkwe hampendi mkwe wake. Yaani watu wamekwazana kwa kukosa mafunzo na heshima. Kwa mfano mimi na mke wangu, kama mamake angekuwa hai, tunakuwa maadui, na baba yangu anakuwa adui wa mke wangu. Hivi sasa ndiyo mambo yapo yanaenda mpaka siku mmoja wa hawa wanandoa akiaga, unakuta mwanamke anafukuzwa katika lile boma kwamba hukuishi na kijana wetu vizuri. Ninawasihi na ninawaomba kama wamama ambao tunaelekea kuwa watu wazima na wakazawana, wazee tunaoenda kuwa na wakazawana, jamani, kitu cha kwanza ambacho ni hekima ya juu ni kwamba ukitaka mtu akuheshimu, ukitaka mtu abadilike, ni wewe mwenyewe uanze kubadilika kwanza na kumpenda. Baba mkwe atasema mkaza mwanangu anipendi, mama mkwe atasema mkaza mwanangu anipendi, lakini je, ulimpenda kwanza? Maana Yesu alitupenda sisi kwanza, ndio sisi tukampenda yeye, si ni sawa? Kwa hiyo mambo na mama mkwe na mkaza mwana na baba mkwe na mkaza mwana, kitu cha kwanza anza kupenda wakaza wana wako, na ukishawapenda wao nao watakuheshimu na kukutii. Lakini kama wewe mama mkwe ndio naweka vikao vya kusengenya mkaza mwanao na watu, unamjadili na watu, mkaza mwanangu sijui hafai, mkaza mwanangu hafanyi hivi. Sasa yeye naye akianza kuongea unasema mkaza mwanangu hanipendi. Wapendwa, tuangalie hili jambo. Kuna wasichana wanaolewa tu kwa boma wakiwa wazuri, lakini wanaharibiwa na mama mkwe na baba kwa kutowapa heshima yao inayotakikana. Ni sawa? Mimi saa hii niko na mkaza mwana, niko na wakaza wana, lakini lazima tuheshimiane, si ni sawa? Nikimheshimu mimi na yeye ataniheshimu. Na wewe hivi leo nafundisha hili jambo dogo, lakini usiponisikiza vizuri, siku ile utapata mkaza mwana na uweke gea ya juu, gea ya juu, wewe uko gea ya juu, gari unaiendesha 120, yo hapa pumbavu wewe, sasa mwana gani? Hoja vyombo, saa yote mtaelewana. Hata wewe hukupenda hivyo ulipoolewa, si ni sawa? Nani angependa kupigiwa kelele saa yote? Yuko? Hakuna. Kwa hivyo ukitaka kuheshimiwa, wewe anza kuheshimu kwanza. Mkaza mwanangu, mmeshindaje? Ah, basi niletee maji ya kunywa hapo. Wajukuu wako unacheza cheza nao. Sio wajukuu ni makofi tu saa yote. Mjukuu akipita kofi. Sasa mjukuu kofi kofi kofi. Mjukuu atakikani within that area. Unaona? Na hakuna mtu ambaye atakupenda kama umpendi mwanawe, hakuna. Hati mama mkaza mwanao akupende na watoto wake uwapende, hakuna. Kwa sababu kila mtu anapenda mtoto wake. Sisi ambao ni watu wazima, ninazungumzia sisi nikiwa ndani, maandiko inasema katika Tito. Tito imetuambia vizuri, wazee jamani, tufundishe mambo ya uzima. Kama kijana wako, mwambie kijana wangu, hivi ndivyo watu wanavyoishi na wake zao. Umfundishe mambo na kwa Biblia, na awe na busara na pia awe na kiasi. Kiasi ina mambo mengi, lakini kiasi ninayozungumzia leo ni kuongea. Asiongee na mke wake maneno 10 kwa dakika moja. Asiongee na mumewe maneno ya haraka haraka Kwa dakika moja. Jana tulifundishwa mambo mazuri sana. Kuna mtumishi alisimama akasema kuna nyumba ambazo watu hawana mawasiliano. Baba na mama katika hiyo nyumba wanatumia SMS. Mama anapika pale jikoni, lakini atatumiwa SMS, unga umeisha. Na wako hapo kwa ndani ya nyumba moja, chukua 50 hapo ukanunue. Unaona? SMS na wako kwa nyumba moja. Na tukapewa mfano jana, baba na mama wanawekeana manoti, wanaandika noti wakiweka, na mtoto ni mgonjwa. Mtoto akaenda mpaka akafa, ndio sasa wanaulizana, sasa tufanyeje? Hajakufa basi. Kwa sababu hakuna mawasiliano mazuri. Na haya mawasiliano mazuri yatakuja tu hawa wakazawana wakiyachukua kutoka kwetu sisi tulio watu wazima, baba zao na mama zao. Je, tunaongea vipi sisi wenyewe na tunaongea na wao vipi? Pigia Yesu makofi. Mafunzo haya yanaweza yasirudiwe, na wewe unazidi kukua ama umeshakuwa, uko na wakazawana na uko na watoto na uko na kila kitu. Siku moja haya mambo yatakutatiza. Angalia udhaifu wa mkaza mwanao umvumilie. Angalia udhaifu wa mkwe wako umvumilie. Kuna mtu anasema, anaambia, mkwe wako amekuja jana. Mkwe gani? Mimi na mkwe mimi. Lile jitu lile. Lile ni mkwe gani yule? Kwa sababu umemuona hana kakibarua. Ni udhaifu wake kwa wakati huo, hana kakibarua. Lakini katika huo udhaifu Yesu atamuinua. Muombee tu. Maandiko yamesema katika Zaburi 61, tuombe, na katika kuomba atatupatia mambo makuu ambayo tusiyoyajua. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa leo kama watu wazima, ninawaambia ukitaka mtu akupende, anza kumpenda kwanza. Pigia Yesu makofi. Na ukitaka mtu abadilike, ukitaka mtu wako wa karibu abadilike, anza kubadilika wewe. Vile unaongea naye, badilisha mazungumzo. Kama ulikuwa unamuita, "Wewe njoo hapa," mwambie tafadhali njoo, tafadhali njoo. Na kuomba kabisa, mkaza mwanangu, nioshee hivi vyombo jamani, nioshee. Anashangaa, mama ananiomba leo. Mama kweli amebadilika, na yeye anaingiwa na roho ya imani. Lakini ukiendelea na gea ile ile, njoo hapa pumbavu, miguu ya left, mwanangu alikutoa wapi wewe? Kichwa kama farasi, njoo hapa. Sasa hiyo mtaelewana sana. Gea bado ni ile ile, lakini badilika. Mzee, mkaza mwanangu njoo, mnaendeleaje huko? Tuko wazima, watoto ni wazima. Ni wazima babu, lakini jana basi mwanao alikuwa hana kitu, tulikunywa uji tu. Oh, chukua bia hii, nendeni mkanunue unga. Anajua kweli nina babu ama nina baba anayejali. Lakini ukimwambia baba jana tuliambiwa, kwa nini niwaambie muoane? Shauri yenu hii. Wakati muoana mliniona mimi. Si nilijua mtaweza bei ya unga. Mimi nilijua kwamba hamtaweza nyinyi. Unaona sasa? Hayo si mazungumzo yenye uzima. Mazungumzo yenye uzima ni kuvumiliana. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tukienda hivi hatutakuwa na shida, tutaishi kama familia vizuri, tukisonga kuanzia baba, mama, wakazawana, mama mkwe, heshima tu, heshima tu mpaka dakika za mwisho. Mimi niliwaambia mkwe wangu tulikuwa tunaheshimiana sana, na nilikuwa nikitaka kula kuku nivunje mfupa vizuri, napanda kamlima hapo, nikirudi tumbo liko sawa. Maana mama mkwe wangu tulikuwa tunaelewa, lazima kuku achinjwe nikionekana. Pigia Yesu makofi. Lakini mama mkwe wewe wa leo ambaye hutanisikiza, mkwe wako amemtuma mwanao ambaye ni mke wake, mwambie mama kesho naja. Ndiyo mama anaingia msituni, anachukua mchunga, anachuna mchunga vizuri kabisa. Usiwaja huyo pumbavu huyo. Alafu na unga wa mtama ule ataniona huyo. Unga wa mtama ule mweusi ule. Huyo ndio mkwe nataka nimuweze leo. Chinja kitu bwana, chinja kitu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimeongea sana, wacha niweke msingi wa maandiko kwa kile nimeongea. Ruthi, kitabu cha Ruthi ukianza 1, lakini mahali pazuri ni mstari wa 10. Pale kuna Orpa na kuna Ruthi mwenyewe na mama yao ambaye ni mama mkwe wao Naomi. Naomi analia na kuambia wakaza wanawe wawili, maana walihama wakaenda Moabu. Walipoenda kule, Maloni na Kilioni watoto wa Naomi pamoja na Abimeleki wakafa. Akabaki Naomi na wakaza wanawe wawili. Sasa Ruthi 1 mstari wa 10, Naomi anawaambia wakaza wanawake Orpa na Ruth, jamani, mbona mnanifatafata? Regeeni kule mkakae. Mimi sina tena tumbo la kushika mimba nizae watoto waje wawaoe. Rudini mkapate watu wawaoe. Lakini wakaza wanawe wakakataa. Wakamwambia mama, sisi hatuwe. Kwa sababu gani wanamkatalia mama mkwe wao? Kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao kwao, hata watoto wake walipokuweko mpaka wakafa. Sasa wakaza wana hawataki kumwacha mama mkwe wao. Naomi anawaambia jamani, regeeni. Ruthi 1 mstari wa 10, rudini mtapata wanaume wawaoe. Wamemkwamia. Ndipo mmoja wao Orpa akasema, basi mama, nitakuacha lakini si kwa ubaya, wacha niende tu nikaolewe. Lakini Ruth alikataa akasema, mama, ninaenda na wewe. Je, kama huyu Naomi angekuwa mama wa kelele, mama wa vita, je, Ruth angemkwamia? Hapana. Kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao Naomi mama mkwe, anapenda wakaza wanawe tangu watoto wake wako hai mpaka watoto wake wamekufa, bado Naomi anapenda wakaza wanawe. Na inathibitika katika Ruthi 3:1, Naomi anamwambia Ruth, si nikutafutie mtu upate raha. Anasemaje? Nikutafutie? Yaani bado anampenda mkaza mwanawe na anajua huyu bado ni kijana, mwili utamsumbua, na kwa vile tumeishi vizuri, wacha nimtafutie mtu apate raha. Je, huyu Boazi unamuonaje? Pigia Yesu makofi. Boazi ni nani hapa? Boazi ni nani? Pigia Yesu makofi. Sasa angalia huo upendo aliyokuwa nao Naomi kwa wakaza wanawe mpaka wanamkwamia. Je, jifikirie wewe leo, utakuwa Naomi ama utakuwa mama kelele? Ah, mama mkwe yule kelele, mama ni kelele. Wengine utwangwa kabisa, si wadanganyi. Kwa mama mkwe wengine utwangwa kabisa, baba mkwe wengine utwangwa kabisa kwa sababu ya kelele ni. Lakini ukiishi na mtu vizuri kwa heshima na kumpa heshima yake, wewe wachana naye. Yesu mwenyewe anajua katika udhaifu wako huo wa kumnyamazia, Yesu mwenyewe atakujaza na neema. Pigia Yesu makofi. Ninaomba sana Yesu atupatie hiyo neema ya kuishi vizuri na wageni watakaokuja katika familia zetu. Utakaribisha mtoto wa kike na utakaribisha mtoto wa kiume. Kumbuka huyu mtoto ni mtoto wa watu kama vile huyu wako. Yeye pia amezaliwa na ana wazazi na anahitaji heshima yake. Utamkaribisha kwako. Je, utampenda kama wako? Utamjali kama wako? Hayo ndiyo mambo ambayo sisi tunaambiwa tufundishe, ambayo ni mambo matakatifu kwa wazee na wamama. Hayo ni mambo matakatifu kwetu. Pigia Yesu makofi. Na alafu tukianza kuwakaribisha, kutakuja na watoto na sisi tutapumzika. Maana sasa hivi nikimwangalia mamangu amekuwa mtu mzima, sasa sisi ndio tumekuwa sasa anatutegemea. Na kama hatungechukua kutoka kwake yale mazuri, hatungeweza hata kuvumilia udhaifu wa wenzetu. Kila mtu ana udhaifu. Usione Msichana wa mtu hajui kupika, hajui kufua, hajui kuongea, ukaanza kumtukana na kumfukuza. Hapana, ule ni udhaifu na neema ya Yesu inatosha. Kwa kumwombea katika Zaburi 61, kumwombea na kwa kilio yote, Yesu atafanya nini? Atabadilisha. Pigia Yesu makofi. Wazee, mkaza mwanao akija ana udhaifu kama huo, ni sawa, mvumilie. Pigia Yesu makofi. Haya ni mambo madogo tu, lakini wengi wetu hapa nikiangalia umri tuko karibu kuishi na mambo hayo. Si muda mrefu tutaishi na hayo, maana tutaishi na mgeni aliyeletwa, na huyo mgeni aliyeletwa ni mwanao. Je, utaishi naye vipi? Ingawaji kule kwao walikuwa na sheria zingine, akija kwako sasa mwangalie, mvumilie, ishi naye vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Si inapendeza wapendwa? Haswa inapendeza sana tunapoishi pamoja kwa amani na upendo na umoja na uaminifu. Ifikie mahali mama mkwe anaweza safiri akaachia mkaza mwana nyumba, amlindie na afanye kila kitu. Nishaona mkwe akisafiri, ukimwambia mbona uache funguo, asema ah, huyo ataiba mahindi yangu. Huyo mkaza mwana wamjua wewe vizuri. Ukija utakuta vitu vime. Pigia Yesu makofi mazuri. Najua leo ni siku nzuri, nafikiri tutaachia hapo, tuulizane maswali mawili matatu, alafu tusonge na jambo lingine. Pigia Yesu makofi. Nashukuru hakuna mtu amelala, sote tuko alati. Aliye na swali aulize, alafu tumalizie kwa hapo kwa leo, tuende kwa shughuli zingine. Naona mkono pale nyuma. Ehe. Okay. Kuna mtu ambaye ana jambo kulingana na yale tumefundisha, udhaifu, kuvumiliana katika udhaifu. Kuna kipindi kimefika watu kawa wamenyamaza wote, najua imegonga mahali. Badilika tu, si ni sawa? Haya, mwenye jambo, mwenye jambo. Wapendwa, tusione haya, ni wakati mzuri sana wa kuzungumza pamoja. Mwenye jambo, mwenye kuongezea, mwenye swali. Ratemo mkaza mwana akija, unasemaje? Utamwangalia mtoto wa watu?
Namwangalia, lakini tanyorosha mambo mengine.
Alafu mwambie mwanao huyu hapana. Haya, sawa, twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nataka tu kuongezea.
Amina.
Wazungu wanasema it takes an attitude to notice the other. Amina.
Ehe.
Alafu maandiko pia yanatuambia huwezi toa cha mwenzako ikiwa chako bado kiko.
Mm-hmm.
Huwezi toa kibanzi cha mwenzako ikiwa chako kiko kwenye jicho.
Ndio. Ndio. Ehe.
Amina. Kuna jambo nimejifundisha katika changamoto ambazo nimepitia katika huduma ya Bombolulu.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba ikiwa nitamwona Margaret ana kiburi, ni kwamba mimi ndo mwenye kiburi.
Ndio. Mm-hmm.
Amina.
Ndio.
Kwa sababu ikiwa nitaomba Yesu aniondolee mimi kiburi, sitaona kiburi cha Margaret.
Ndio.
Nitaona kumwombea nani?
Ni upendo.
Kumwombea Margaret.
Ehe.
Ikiwa mimi nasengenya, wewe ukisema fulani anasengenya.
Mm.
Amina.
Mm.
Huwezi ona kile cha mwenzako. Huwezi ona mama mtumishi anasengenya ikiwa wewe mwenyewe husengenya. Kwa hivyo ikiwa nitamwona mama mtumishi anasengenya, ina maana imeanzia kwangu.
Ndio.
Yaani mimi ndo msengenyaji mkubwa.
Yes.
Ndio maana nijue nani wasengenyaji wale wanasengenya wenzangu.
Mm.
Amina.
Ndio. Amina.
Ikiwa nampenda mama ama nampenda Margaret, nitaenda kwa upole nikimsikia anaongea kuhusu jambo la mtu ambalo halifai ama halistahili, nimwambie hapa si sawa, wacha.
Mm. Ndio. Yes. Ndio.
Amina. Ule ndio upendo.
Amina.
Na ikiwa umeona imezidi, muombee yule mwenzako.
Mm. Mm.
Ndio hiyo tunaambiwa tupende, yaani umpende mwenzako na udhaifu wake.
Yes.
Kesho atakuwa wa msaada kwako.
Msaada kwako. Mm.
Mbarikiwe kwa machache.
Pigia Yesu makofi. Ni ile ile nimesema, hauwezi kumbadilisha mtu kabla wewe hujabadilika, mpaka wewe uanze kuona chako ubadilike.
Wazungu ndio wamesema, si ndio? Sasa Yesu anasemaje? Yesu anasema tupendane. Yesu anasema kwa Mathayo sasa, usione boriti ama kibanzi, si ndio? Mwingine watumishi kama pigia Yesu makofi mazuri. Siku ya juzi nilipokuwa nafundisha, niliwaambia watu ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na shida na mke wake. Nikifundisha Thursday, alikuwa na shida sana na mke wake. Ilienda mpaka ile shida ya ndoa ikaenda mpaka ikafikia mahali ya kwamba yule mtu aliachana na mkewe. Na katika kuachana na mkewe walikuwa wana watoto tayari. Kuna kijana mmoja alikuwa ni mkubwa tayari. Sasa katika hiyo hali wanaishi mbalimbali, na kijana yule mkubwa akamuita mamake akamwambia, umeachana na baba eh? Akamwambia, mama, wewe uko very tough. Mama, wewe ni mgumu sana. Wewe ni ngangari sana. Mama, wewe ni ngangari. Na mama, sikiza, si umeachana na baba, lakini mimi hivi kama ningekuwa nimefika kuoa na hii dunia kumebaki mwanamke mmoja tu na ndiyo nimuoe, ambaye ni wewe, singekuoa. Ingefadhali nibaki kapera kuliko kukuoa wewe. Wewe ni tatizo. Anamwambia mamake, wewe mama ni tatizo. Hata kama umebaki wewe peke yako kwa hii dunia, sitakuoa. Kile umemfanyia baba nimekio. Wewe ni ngangari. Hakuna mwanamume anayependa mwanamke ngangari. Kijana akamwaibisha mamake. Pigia Yesu makofi. Na pia nikawaambia watu katika hizi shawishi za marafiki na majadiliano na masengenyo. Kuna mama mmoja alikuwa ameolewa na mume wake alikuwa anafanya kazi bakery. Sasa ana wenzake ambao wengine wa bwana zao labda wanafanya kwa sabuni, wanafanya kwa maziwa, wengine wanafanya kwa kampuni za nguo. Sasa wanakutana wakiketi wakiongea. Huyu anasema mume wangu alikuja na maziwa mawili jana, huyu anasema mume wangu alikuja na aerial lile kubwa jana, huyu anasema mume wangu alikuja na nguo akaniletea jana, lakini yeye mume wake hajawahi kuleta mkate. Akamuuliza mumewe, mume wangu, wewe unafanya kwa kampuni ya mkate na hujawahi kuniletea mkate hata hapa hata siku moja. Kwa nini hujawahi kuniletea mkate? Ikawa inaleta vita sasa. Kwa nini mume wangu niletee mkate na unafanya kwa kampuni ya mkate? Mume wake alikuwa ni mtu ana hekima, akamuuliza, mke wangu, mimi nataka nikuulize swali. Dadako wewe anafanya kazi airport, amewahi kuja na ndege nyumbani? Si anafanya airport, amewahi kuja na ndege nyumbani? Sawa. Akamuuliza, ndugu yako wa kiume ndiyo pathologist, yani anafanya kazi mochari ya upasuaji. Je, amewahi kuja na maiti nyumbani? Sasa mimi nafanya kwa kampuni ya mkate, sijaja na mkate sawa, lakini sijapata hiyo nafasi. Huenda wale wenzake kule wanaiba ama wanatumia njia zingine, lakini yeye hataki kuiba, ni mwaminifu kwa Yesu. Siku ile atapewa mkate, ataleta. Kwa hiyo wewe mama uliye hapo, usimsukume mumeo. Angalia babake fulani amekuja na kapepa bana. Wajuaje ni mwizi huyu? Kwa huyo babake fulani ni mwizi. Huyo babake fulani amemnunulia mke wake nguo jana. Story tu za wamama humu humu. Akaambua ndugu yako anafanya mochari, ashakuja na maiti hapa. Pigia Yesu makofi. Nawapenda sana, lakini mmenyamaza, sikupata kile nilikuwa nataka kwenu. Kuna mtu ana changizo jamani? Mafundisho mazuri huwa yanahitaji changizo. Wazee mko hapa na wamama. Niseme mumeelewa? Mumenielewa wazee? Wamama mmenielewa?
Je, utatwanga mkaza mwana? Eh? Kuna kumtwanga makofi na kuna kumtwanga kwa kelele. Unafanya vita. Kuna mtu na mkaza mwanawe wana vita, hawaelewani. Yaani wanaishi boma moja hawaelewani.
Kuna kitu hapo nitaongea.
Sawa sawa sawa.
Ongea hivi, labda ni maombi tuongoze sisi wazazi, maana watoto wengi wetu hawako kwa imani.
Ndio.
Huku nje kuna maslay queen. Je, mimi nitakuwa na furaha kuona mtu ameletwa kwa nyumba yangu ako nusu uchi na mimi ni nyamaza? Lazima hapo tuta kidogo hapo friction itakuwa.
Amina. Amina, amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndiyo maana tunahitaji changizo kama hizi, kwa sababu sio lazima mwanao ataoa mtu ambaye ameokoka, lakini katika kuongea kwako unaongea vipi? Unajua kumbadilisha mtu sio kelele. Kuna kumwombea yule slay queen abadilike na kuna kumshauri, maana Yesu aliye ndani yako ni mshauri wa ajabu. Isaya 9:6. Mwambie mkaza mwanangu, njoo keti hapa, lakini hivi unavyovaa si vizuri. Ningeomba kama babako, vaa vizuri. Unajua umemshangaza yule, lakini ukipiga kelele, wewe kijana njoo hapa Joseph, wewe mpumbavu, kwa nini unaleta hii hapa? Wewe hii hapa nataka. Umeharibu. Lakini kuna hekima ya kuongea. Huyo huyo anayevaa hivyo anaweza badilika akawa mzuri kuliko yule anayevaa vizuri saa hii, lakini kwa kupitia kwako kuongea naye vizuri. Pigia Yesu makofi. Na pia tabia zingine zinachangiwa na mazingira. Kwa mfano, kama kwako mnavaa vizuri na yeye aje namna hiyo, ile wiki ya kwanza tu akiangalia ataona vile watu wanavaa pale nyumbani na vile unavyokaa na watoto wako, atachange tu. Ni kama vile mtu aingie hapa kama amesonga, alafu aone watu wamenyolewa, next week atakuja akiwa amenyoa. Lakini ukianza naye siku hiyo ya kwanza, sikutaki hapa, wewe unafunga geti kabisa, hata unampura mawe. Kuna wengine upura mawe kabisa, anakimbia huku jiwe liko nyuma. Pigia Yesu wako. Nawapenda sana, nawapenda sana. Yesu awatangulie.